Bahati mbaya waamuzi wamelikataa goli halali la Kagera Sugar, na hata ukisikia Gamondi jinsi ambavyo alizungumza wakati ana blame waamuzi, mwanzo alitanguliza kauli kwamba ni kama hana malalamiko sana na waamuzi, lakini akazungumzia swala la wachezaji wa Kagera kuliangusha kwamba inaharibu image ya mpira wa Tanzania. Lakini kwangu bado mimi nafikiri ile haikuwa sababu pekee ya Young Africans ku drop zile alama mbili Kaitaba. Kagera walifanya vile kama dakika 10 au 15. Kwa hiyo kulikuwa kuna dakika kama 80 za kuchezwa mpira ambao ni halali kabisa, hakuna mtu ambaye alikuwa anajidondosha. Lakini Young Africans bado wakashindwa kuadhibu Kagera. Na sio tu kwamba walishindwa kuadhibu Kagera, lakini kulikuwa hakuna moments za mara kwa mara ambazo zilikuwa zinawaweka Kagera kwenye hatari. Muda mwingi kabisa mpira jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wanaona kabisa Kagera walikuwa wapo maeneo ambayo ni salama kabisa. Nafikiri kwenye dakika zote 90 kama kuna attempt ambayo kidogo ilikaribia kuwa ni hatari kwa Kagera, inawezekana ni ile header ambayo aliipiga Kennedy Musonda, lakini ukiondoa ile kulikuwa hakuna tena moment ambazo zilikuwa zinawaweka Kagera kwenye hatari. Kwa hiyo ni kweli Young Africans licha kwamba kuna dakika zilipotezwa, lakini na wao pia hawakuwa kwenye kiwango chao. Ndio hivyo kwamba inawezekana kukaa kuna sababu ya kuwa hivyo. Mfano wachezaji hawajapata mechi za kimashindano kwa muda mrefu sana, kwa hiyo automatically ile match fitness, ule uharaka unakuwa kidogo umepungua kwao. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ni kwamba Yanga wenyewe hawakucheza vizuri, lakini sababu ya pili ni mechi ambayo plan ambayo waliingia nayo Kagera Sugar. Kagera Sugar jinsi ambavyo walivyocheza ni aina ya mechi ambazo mara nyingi Young Africans wakikutana nazo huwa wana struggle kupata matokeo. Ni kama walivyocheza na Coast wakapata goal dakika za mwishoni, ni kama walivyocheza labda na timu kama Namungo, Yanga akapata goal dakika za mwishoni. Ihefu pia Young Africans wakapoteza ule mchezo. Plan yao ya kwanza ilikuwa ni kuwanyima Young Africans space ya kutosha akiwa na mpira na time. Kwa hiyo Yanga hawakuwa comfortable sana. Alafu nafikiri pia coach Minziro alifanya homework yake vizuri sana kujua wakati Yanga anakuja kushambulia mianya yao kuadhibu ipo wapi. Kagera walikuwa na watu wawili kule mbele. Kuna muda alikuwepo Chirwa pamoja na Mbarak Yusuf. Ukiwaangalia wale ni washambuliaji wawili wa kati, lakini kama walikuwa hawatokei sana kati, wana split pembezoni mwa uwanja. Na Yanga nyuma mara nyingi huwa wanaacha ma center back wawili, then juu yao wanakuwa Khalid Aucho. Kwa hiyo ni watatu lakini ambao wapo naro sana. Kwa hiyo pembezoni mwa uwanja wide kule kunakuwa kupo open na kulikuwa kunatokea counter attack nyingi ambazo inawezekana Kagera kama angekuwa wafanisi zaidi wangepata goli lingine. Kwa hiyo goli la kwanza la halali lilikataliwa kwa upande wa Kagera, lakini kulikuwa kuna uwezekano wa kupata goli lingine la pili, bahati mbaya halikupatikana. Kwa hiyo Young Africans hawakuwa kwenye ubora wao tuliozoea. Kagera walifanya plani yao vizuri, walienda kuitekeleza kwenye kiwanja cha mashindano vizuri sana. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ulikuwa unaona ni kama Kagera ndio ambao walikuwa wanatakiwa wanufaike zaidi kwenye mchezo wa kushinda Young Africans.
Yaani kwa lugha nyepesi, Kagera kaangusha alama 2, Yanga kavuna alama 1.
Yes.
Pamoja na mapumziko haya ambayo aliyapata.
Yeah, of course, na kwa sababu
Maki unategemea kwamba ukienda likizo George Mbangila unarudi kwamba una nguvu na hamu ya kazi.
no. Yani kwa mchezaji ukipumzika muda mrefu sana ni tatizo.
Bwana we.
Ukipumzika muda mrefu sana tatizo, lakini hiyo pia hatuwezi kuiweka excuse kwa Yanga kwa sababu hata Kagera nao walipumzika.
Na unapumzikaje?
Kwa timu zote mbili na timu zote mbili hazijacheza muda mrefu.
Mchezaji utakiwa kupumzika, unatakiwa
17 mwezi wa pili 2021.
Ndio. 17 mwezi wa pili 2021.
Yes, hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Kagera kupata sare. Baada ya hapo vilifuatia vipigo tu dhidi ya Young Africans.
Pigo tu dhidi ya Young Africans
Na tarehe 2 mwezi hii sasa tarehe 2 mwezi wa pili sasa 2024 wamepata sare nyingine.
2024. Ndio.
Kwa hiyo hawa bwana inaonekana mwezi wa pili kidogo
21 mwezi wa pili inaonekana ni mwezi wao Kagera wanapokutana na Young Africans.
kabisa kabisa.
Yeah.
Lakini pia rekodi nyingine imevunjwa. Kwa mara ya kwanza Yanga anamaliza mchezo ligi kuu Tanzania bara pasipo kufunga goli.
Goli lolote
Yeah, walikuwa na rekodi nzuri sana ya wanafunga goli na walikuwa na wastani wa goli 2.28 huko kwa mchezo kutokana na magoli yao waliofunga na mechi ambazo wamecheza.
ya kwamba kila mechi wanafunga goli.
Lakini kwa mara ya kwanza Yanga hawajafunga goli. Lakini pia ndo sare ya kwanza ya Yanga msimu huu. Ilikuwa ni ukikutana naye anakupasua kila mechi, kasoro mechi moja tu dhidi ya Ihefu.
Walimuotea na yeye. Lakini rasmi Yanga amepata sare, rasmi Yanga hajafunga goli. Hivyo hicho ni kiporo cha kwanza. Na Dodoma Jiji na yeye alipata sare 20-21. Leo je, atafanya Kagera? Tutakuja kuangalia huko.
20-21 dhidi ya Yanga 0-0.
Alipata sare dhidi ya Yanga ya 0-0. Ehe, leo itakuwaje?
Je, leo
Historia inaweza ikajirudia au Complex saa 1 usiku.
ya pale Azam Complex ambako moja ya rekodi ambazo Young Africans wakicheza Azam Complex hawajawahi toka pale bila goli.
Kabisa.
Msimu huu, msimu uliopita unaona wanafanya vizuri, hata mechi iwe ngumu vipi. Mechi ambayo tuliamini ingekuwa haina goli ni dhidi ya Namungo, lakini bado dakika za jioni kama Pasco Kabombe anavyosema, basi Mudathiri Yahaya akafanya yake akitokea benchi.
Jioni kabisa.
Lakini kwa ule mchezo Yanga kuna kitu kama hakikuwa sawa kwa the way ambavyo tulikuwa tumewazoea, lakini pia hatuwezi kusahau kuwasifia Kagera kwa jinsi ambavyo walizuia vizuri, na inawezekana Kagera wangeweza kupata matokeo mazuri tu kwa jinsi ya mashambulizi ambavyo kunafanya na counter ambazo walizifanya. Counter attacks tatu walizifanya, moja ikiwa watatu kwa watatu, nyingine wawili kwa watatu, mwingine watatu kwa mmoja. Yani wachezaji wa Kagera watatu, mchezaji wa Yanga mmoja, lakini bado walishindwa kuwa na utulivu na kuweza kupata goli. Kwa upande wa mashambulizi, Yanga walifanya mashambulizi 6, wakipiga mashuti 5 yaliyolenga lango, mashuti 7 yakienda short of target. Yale mashambulizi at least unaweza sema hii inaweza kuwa nafasi ya goli, yalikuwa 6. Lakini kwa upande wa Kagera wao walikuwa na mashambulizi 4, walipiga shuti 1 on target, mashuti 5 yakiwa off target. Lakini kwa upande mwingine, upande wa kumiliki wa mpira, Yanga hiyo si tatizo lao. Walimiliki mpira kwa asilimia kubwa sana, asilimia 70 kwa 30. Maana yake Kagera wao walikuwa wamekaa nyuma wanasubiri Yanga waje wawazuie.
Na Kagera walichokuwa wanakitaka ni nini? Maana tunaona kama ile sare waliishangilia kwelikweli.
Kupata sare kwa timu kama Yanga ilivyo hivi sasa, kwa Kagera ilivyotoka huku nyuma, kwa sababu ilikuwa haina matokeo mazuri.
Mazuri. Na hapo kumbuka kwamba ni mechi ya kwanza kwa kocha mpya.
Kumbuka katika na michezo 13 mmeshinda michezo mitatu tu. Alama ya Yanga ilikuwa alama muhimu sana kwao.
Yaani angalau kwa kuanzia.
Sawa.
Umechukua alama moja kwa bingwa mtetezi.
Wasipoteze mchezo.
Usipoteze mchezo.
Ukitokea ushindi fahua.
Ukitokea
Ushindi fahua. Lakini plani ya kwanza tusipoteze mchezo.
usipoteze.
Lakini Yanga waliendelea kushambulia, walipiga cross 15 dhidi ya cross 6 za Kagera Sugar, wakati Kagera Sugar wakifanya interception 29. Hiyo ndo maana ya kufunga duka. Interception ni zile pasi ambazo unazizuia zisiende katika eneo sahihi. Kwa hiyo Kagera walifanya mara 29 dhidi ya mara 9 za Yanga. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo walikuwa na uwezo mzuri wa kuzuia ili Yanga wasifanye madhara zaidi, wakati Yanga Kagera pia walifanya tackles 17 kwa maana ya kupokonya mipira, wakati wakifanya hivyo mara mbili Young Africans. Kwa upande wa kuondoa hatari, Kagera waliondoa hatari 14, Yanga wakiondoa hatari 3 tu. Maana yake pia bado Yanga walikuwa wanataka kushambulia, wanataka kupata goli, wakati Kagera wao walikuwa wanalinda goli zaidi na wakitumia counter attacks kwa ajili ya kuweza kuleta madhara. Lakini kwenye upande wa saves, goalkeeper wa Kagera Chalamanda alifanya saves 4 nzuri tu, wakati huku Metacha akifanya save moja, na ila ukaisha hivyo. Na kuna kitu mimi naona kama tempo ya mpira wa Yanga ambao tumeizoea, pasi za haraka haraka, movement vilikuwa kama havipo hivi. Sijajua ilikuwa ni baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza competitive matches au sijui kitu gani au mazingira, labda tutasaidiana hapa, lakini flow ile ya Yanga ambayo tumeizoea mimi sikuiona kwa ukubwa. Lakini pia kwa Kagera tunamjua kocha wao mpya ambapo anaweza sana kulinda Minziro, na alifanya kazi hiyo vizuri. Mwisho wa siku wakapata alama moja. Kwa hiyo kwa mchezo jinsi ulivyokuwa, alama moja kwa Kagera ni sawa. Angeweza kupata hata alama tatu kwa jinsi ambavyo alikuwa anazuia vizuri na kufanya mashambulizi akishtukiza. Kwa hiyo ni fair result kwa wote. Hii imeisha, tuangalie nayo kuja.
Ali Mrangi ukiwa Mabibo unaelekea heri Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans leo. Kumbe Dodoma wana mashabiki wao bwana.
Wengi mno.
We bwana wewe. Na watu washafika mjini hapa unajua kwa ajili ya mechi hii kutoka Dodoma.
Kabisa.
Ha? Shabiki ndio. Bwana wewe. Nakwambia Nasiri bwana, Dodoma ina mashabiki bwana.
Mimi sijabisha.
Mchezo ni na leo tutakuwa na kigoma chao, kigoma hiki cha Uruguay, kigoma hiki cha Uruguay. Wanaimba hivyo leo mwanzo.
Karibu nusu ya mashabiki wa mpira wa nchi hii leo wapo upande wa Dodoma.
Liwi.
Nasir, umefanya uchunguzi lakini.
Alafu sitaki kusema tu nini, hata upande wa pili pia watakuwa na ipigia upatu Dodoma, waoka mikate watakuwa na ipigia upatu Dodoma.
Bana wewe ukishaona unaanza hesabu za namna hiyo,
Umekwama.
kuna mahali unakuwa na shida zako za msingi.
Wale.
We shinda mechi zako tu. Yeah, yani unajua ukishaanza kusema pale yule akipoteza ile akipoteza, yani hiyo tunasema yani kilimo cha matikiti kwenye karatasi.
Kila mtu ashinde. Ala.
We shinda mechi zako.
Ko.
Sports Arena.